Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao tunasogezeana vitu hot kweli kweli. Na leo bwana, issue ambayo imeweza kuchukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kutokana na huyu mwanafamilia ambaye of course amekuwa karibu sana na superstar kutokea hapa 255, nikimzungumzia Diamond Platnumz, na si mwingine bali ni Baba Levo ambaye of course amekuwa akitoa siri za ndani sana za hawa wanafamilia, na of course kwa asilimia kubwa sana zimekuwa zikionekana zina ukweli ndani yake. Aliweza kutoa hivi karibuni siri ya kwamba Mbosso Khan anaondoka WCB, ambayo ni record label ambayo iko chini ya Diamond Platnumz, na hatimaye tukaweza kuona kweli ameweza kuondoka. Na hivi karibuni bwana, kuna kipi ambacho ameweza kukiibua ambacho of course kimechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na hii ni baada ya kula dili nono ambalo hili bwana amelipata kutokana na kazi yake hii ya influencer, nikimaanisha kwamba amepewa dhamana ya kwenda kuitambulisha kampeni hii ya Mama Hana Deni kipande cha Japan, kuweza kuwaelimisha kuhusiana na mama, kuwapa kuwa influence wa Japani waweze kufanya biashara na Tanzania kupitia fursa mbalimbali ambazo zipo. So akiwapo yuko airport bwana, kabla ya kuondoka bwana, amefanikiwa kuweza kufanya interview pale na waandishi wa habari, na kuna kitu ambacho ameweza kukizungumza, na hichi ndicho ambacho kimechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii mpaka hivi sasa. Na hii ni baada tu ya kuweza kuulizwa kuhusiana na kwamba Diamond Platnumz hivi sasa amekuwa akionekana kwamba ana wivu, una fukuto kubwa sana unaomsumbua ndani yake baada ya kuweza kuona ex wake bwana, ambaye of course waliweza kuachana kwa vurugu kali, nikimzungumzia Hamisa Mobetto, ameweza kuolewa kwa heshima kubwa sana sana na Stephane Aziz Ki, mchezaji wa club ya Young Africa. So ikaonekana kama vile bado anajisikia vibaya sana. So Baba Levo kuna kitu ambacho ameweza kukifunguka ambacho hichi kimewatuacha midomo wazi idadi kubwa ya watu, baada ya kuweka wazi kwamba kuna ndoa inakuja kati ya Diamond Platnumz na Zuchu, na hii ndoa bwana, vitu vitaweza kufanyika mmo ndani bwana, zitaweza kuchinjwa ngamia 21, na of course sherehe hii itafanyika siku 17, yani kuanzia leo, kesho, kesho kutwa mpaka siku 17 zitakavyoisha katika mikoa tofauti tofauti, ili kila mmoja aweze kuenjoy harusi hii ambayo inafanyika ya superstar mkubwa sana. So kauli hiyo bwana kwamba ngamia zitachinjwa 21 inadhihirisha kwamba ni kwa namna gani ambavyo wameamua kuweza kuwekeza kweli kweli katika siku hiyo kuweza kuhakikisha kwamba watu wanafurahi, watu wanakula, watu wanaenjoy katika level ambayo inakuwa ni hali ya juu sana sana. So imekuwa ni moja kati ya issue ambayo imewasurprise watu wengi, na tunaamini kwamba chochote anachokiongea Baba Levo basi kwa asilimia kadhaa kinakuwa kina ukweli ndani yake. Ngoja tusubirie tuone nini ambacho kitaweza kutokea. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe kwa YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda.